Asanteni, asanteni, asanteni. Aya, asanteni, asanteni. Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu, aya, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, pamoja na viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Bishop wetu ambaye amekuwa ni kiongozi mzuri kwa hii kanisa yetu, na wana JCM wote, wana JCM hoye! Wana JCM hoye! Bwana Yesu asifiwe! Asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni, asanteni. Rais wetu, mimi leo sina mambo mengi. Nataka tu kwanza nimshukuru huyu Kiengei kwa vile, Your Excellency, hiyo Kiengei jina lake alipata wakati alikuwa comedian. Kiengei ni kutembea hivi hivi kama ana wobo, lakini wakati ameshika hii kazi ya kanisa akasimama imara na miguu mbili, na sasa hii kanisa after 3 years it is a church to reckon with. So Bishop, ukanyangie hapo. Najua tumesikia ile mahubiri umetuhubiria, na najua rais wetu pia ameisikia na sisi tumeshikia. Mungu akubariki. Ya pili, Your Excellency, kwa vile muda hauko na sisi, tuko pamoja na viongozi wetu wa County Assembly. Kabla sijasema tu moja, leo niko na moja peke yake. Nataka ni wajulishe viongozi wetu wa County Assembly, tafadhali msimame hapa hivi ndio tuone viongozi wetu wa County Assembly kwa haraka haraka. Haya, sawa sawa. Your Excellency, kwa hii laini vile walivyo ni vile uongozi wa bunge ulivyo. Huyo anaitwa Njiru. Njiru, inua mkono. Huyo ndio deputy speaker wetu wa County Assembly. Tumpigieni makofi tafadhali. Haya, mwenye anafuata pale anaitwa Mheshimiwa Musheke, ndiye majority leader wetu pale kwa bunge ya Assembly. Your Excellency, mwenye anafuata hapo anaitwa Dan. Your Excellency, huyu anafuata anaitwa Dan. Nimenyamaza kidogo kwa vile huyu ndio mwenye eneo hili ambapo tupo, ndiye MCA wetu anaitwa Dan Gitau. Asante Dan. Mwingine huyu ni wa hii ward anaitwa Zack. Zack ndiye mjumbe wetu wa assembly pale kwa ward inaitwa Kiu hapa Ruiru. Aya, alafu sasa tuko na huyu naye anaitwa Ngaruiya. Ngaruiya, inua mkono, amechaguliwa kule upande wa Ngecha Tigoni. Huyu anaitwa Mose. Mose, inua mkono, amechaguliwa kule Gatundu North. Huyu anaitwa Mburu. Mburu amechaguliwa kule upande wa Thika. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Coaches. Coaches ni mheshimiwa wetu wa hapa eneo la hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Koina. Koina naye amechaguliwa pale eneo la Kiambu. Ule mwingine tunamuitanga milionea. Kwa bunge ya Kiambu kuna milionea moja tu ya Excellency, na ndiye huyu ni mheshimiwa nominated kule upande wa Kiambaa. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Zipi. Zipi naye ametoka upande wa Kabete, ni mheshimiwa nominated. Huyu naye anaitwa Mkuu. Mkuu naye ni MCA wetu kule upande wa Limuru Bibirioni. Huyu anaitwa Wanjiku. Wanjiku naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kiambaa. Haya, huyu anaitwa Susan. Susan Mburu ni wa kule upande wa. Haya, huyu naye anaitwa Brian Sine Simiyu Brian. Your Excellency, in Kiambu, because you are cosmopolitan, this gentleman is from the Luhya community and he has been elected here in Kiambu in Kahawa Wendani. Haya, inua mkono. Haya, huyu naye, Your Excellency, anaitwa Mama Yo.
Mama hiyo naye ni mjumbe wetu amechaguliwa huyu kule mahali kunaitwa Wangigi pale Kabete Ward. Huyu naye Mheshimiwa Rais anaitwa KK. KK naye ni mjumbe wetu amechaguliwa pale Mushadha. Inua mkono. Haya, Your Excellency, naye huyu anaitwa Lawrence. Lawrence naye ni mheshimiwa wetu nominated kutoka Kikuyu. Huyu naye anaitwa Teacher Alice. Teacher Alice naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Muguga kule Kabete. Huyu Your Excellency anaitwa Mheshimiwa Rehab. Mheshimiwa wetu Rahab ni wa hapa upande wa Gatundu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Winnie. Winnie naye ni mheshimiwa wetu wa hapa Ruiru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Washera. Washera naye ni mheshimiwa wetu wa hapa hii eneo ya Gatong'ora nominated. Huyu anaitwa mheshimiwa kutoka Kiganjo, anaitwa Kahura. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Wangui, naye ametoka kule Gatundu North. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Esther, ni wa hapa Ruiru. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa kule Ikinu, Mheshimiwa Gashunga. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Muhinja kutoka Githunguri. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Dhogori kutoka kule Kabete. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kinyanjui. Kinyanjui naye amechaguliwa kule Lari. Your Excellency, watu wa Lari walisema disability is not inability, and they elected this gentleman to be the MCA. Na unamkumbuka popularly kwa ile kuna ile barabara alikuomba ile inaitwa ile alikuwa anaita discount road kule Lari, wakati tulikuwa tunafungua barabara hapo, ndio huyo Your Excellency. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Chogi. Mheshimiwa Chogi amechaguliwa kule upande wa Ndumberi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mweveri. Mheshimiwa Mweveri amechaguliwa hapa Witeithie. Haya, huyu naye anaitwa Wambui. Wambui naye ni mheshimiwa wetu kutoka kule Kikuyu. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Wangui. Wangui naye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Githega, nominated. Huyu naye anaitwa Mheshimiwa Jose kutoka Gatundu North, amechaguliwa ward inaitwa Chania. Your Excellency, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Donna kutoka hapa ward ya Mwiki. Haya, huyu naye anaitwa Mheshimiwa Kongo. Mheshimiwa Kongo ndiye amechaguliwa pale upande wa Gatundu South. Haya, naye huyu anaitwa Mheshimiwa Rebeka. Mheshimiwa Rebeka naye ni mheshimiwa wetu kutoka Limuru. Huyu anaitwa Mheshimiwa Joakim kutoka kule Thika. Huyu naye ndiye jirani wa hapa, anaitwa Kimani wa Duta, ndiye mheshimiwa amechaguliwa hapo. Hii kijana mdogo, Your Excellency, tumekuwa tunafanya kazi mingi. Hii kijana tulikuwa tunatafutia kazi mingi kutafutia bibi. Aliingia kwa bunge kama hajaoa. We are hoping sasa kwa baraka yako atafutiwe mtu sasa atoke hapa JCM akiwa na mtu. Amechaguliwa kule mahali kunaitwa Komothai. Sasa hawa ni waheshimiwa wetu wa kutoka.